Tuweze kukutambua.
Mimi naitwa Joseph Augustino Pawa.
Joseph Augustino Pawa.
Ndio.
Nimekutana na video yako ukionyesha uwezo wa kuzuia pikipiki.
Ndio.
Inawezaje? Unawezaje kufanya jambo hili? Kipi ambacho unakifanya?
Nilichokifanya kwanza, niliwaza tu nifanye kazi kama hii kwa sababu nilijiuliza, mbona watu wanafanya mambo kama haya, wanafurahisha wananchi, viongozi hali za juu. Nikaona na mimi nifanye hii kazi, nikaamua nikafanya hii kazi kwa sababu kwa matashi yangu, sio kwa kulazimishwa na mtu. Yeah.
Ni lini sasa uligundua kwamba una uwezo wa kuzuia chombo cha moto kisitembee?
Na miaka kama miwili hivi.
Toka uanze.
Yeah.
Kipi ambacho unakifanya sasa, kwa sababu sio jambo la kawaida mtu tu kuzuia pikipiki. Kwa mfano mimi nikifanya maana yake siwezi. Kuna kipi ambacho kimejificha katika utendaji wa hili?
Yaani katika utendaji huu, yaani mimi niliwahi kuamua tu, kaamua tu kufanya kazi kama hii. Yaani nilivyojifikiria tu kama nifanye kazi hii, nikaamua kufanya kazi kama hii.
Unataka kuniambia mimi pia nikitaka kufanya naweza?
Siwezi kulingana sasa kwa sababu gani wewe huwezi nguvu yako siwezi kujua iko kiwango gani.
Oh, kwa kufanya jambo hili maana yake kuna nguvu ambayo ipo pia, sio ya kawaida.
Yeah. Kwenye nafsi yangu ipo nguvu yake. Sio hivi vitu, kwa sababu hivi vitu haiwezekani, kwa sababu ni chombo cha moto. Kwanza pikipiki inaua mpaka watu, inaangusha, inagonga mtu anakufa. Unapataje maamuzi ya kwenda kuzuia? Kwa hiyo kama huna uwezo huo ni kuacha.
Kuna imani yoyote ya kishirikina inatumika
Imani ya ushirikina kama unavyosema wewe haipo, ila ni imani yangu.
ili sasa mtu awe kama wewe na uwezo wa kuzuia chombo cha moto, kipi anapaswa kukifanya?
Natakiwa nikute nimpe maelekezo yanayotakiwa.
Umekuwa ukitoka mara kwa mara kufanya shughuli hii, na vipi mapato yapoje?
Sijawahi toka, ndio nataka nitoke.
Okay, kwa wale ambao wanatamani kujua kwamba kuna imani ambayo unayo nje na masuala ya kishirikina, kwa mtu mwingine inawezekana anajiuliza kwamba hapa si bure, huyu ni mshirikina. Mtu kama huyo wewe unamwambia nini?
Unajua kila kitu, hata ukishika Biblia tu unaweza kuwekwa kwenye mazingira ambayo ya matatani. Biblia tu umeshika hivi na ambayo haupo sahihi. Biblia yenyewe kwanza ukishika vizuri, ukitumia vizuri, mambo yako yananyoka tu. Yeah. Sio kila kitu ni ushirikina.
Joseph Pawa ni Msukuma bila shaka.
Ndio.
Style yako ya nywele inashangaza. Kwa nini umeweka style hiyo ya nywele?
Hii ni furaha yangu tu. Sawa na mavazi, sawa na mtu kuweka hereni kwenye sikio. Ninaweza kuzuia pikipiki mbili
Kwa wakati mmoja?
Kwa wakati mmoja.
Mimi bado najiuliza Joseph Pawa anawezaje? Hicho tu ndo ambacho kinanitatiza.
Uwezo nilikuwa naye ndio huo. Siwezi kuongeza zaidi ya hapo. Nikudanganye.
Naweza kukufuata pembeni na ukanambia zaidi?
Kija nitakuelekeza kwa muda mwingine, sio kwa muda huu au kwa muda unahitaji mimi. Utanikuta nitakuelekeza.
Nashukuru sana.
Sawa sawa.
Nimefurahi, ingawa natamani siku moja nikuone zaidi unafanya zaidi ya leo ambavyo tumekutana.
Tutaonana, hamna shida, na mimi nipo wazi.
Sawa, nashukuru sana. Unatokea wapi hapa nje na
Natoka Mgambo. Kijiji cha Damu.
Okay, mimi nashukuru sana.
Itigi TV, furaha yetu, tufike pamoja.